Huku Wakenya wakiendelea kukabiliana na makali ya virusi vya korona, wakazi wa maeneo ya Tana Delta na Ziwa Victoria wanakabiliwa na majanga mawili zaidi ya baa la njaa na mafuriko. Hayo ni baada ya shirika la Red Cross kutangaza kuwa zaidi ya Wakenya milioni 1.4 wanakabiliwa na baa la njaa kote nchini, huku wengine 60,000 wakikabiliwa na janga la mafuriko, hususan maeneo ya Ziwa Victoria na Tana Delta.
Katika kikao na wanahabari, katibu mkuu wa shirika la Red Cross Daktari Asha Mohamed kadhalika amefichua kuwa zaidi ya watoto 400,000 kati ya umri wa miezi 6 na 59 wanaugua utapiamlo kutokana na ukosefu wa chakula.
An assessment by the Kenya Food Security Steering Group conducted in February 2021 puts the number of people at risk at over 1.4 million people. These people, unless urgent intervention is done, are facing a food crisis, which is an increase of 93% compared to the preceding long rain season, and are in need of urgent life-saving support. The same assessment also shows that over 400,000 children aged between 6 to 59 months are acutely malnourished and in need of treatment and nutritional support.
Kaunti zilizoathirika zaidi na ukame zinajumuisha Turkana, Marsabit, Mandera, Baringo, Isiolo, Kilifi, Garissa, Wajir na Tana River.
This comes against a backdrop of less than average short rains, that is the October, November, December 2020, thus resulting in an evolving drought condition in these counties. What this means is that we could be dealing with two natural disasters that essentially should be mutually exclusive, drought in one region and flooding in the other.
Kuhusiana na hali ya mafuriko, wakazi wa maeneo ya Tana Delta na Ziwa Victoria wameathirika pakubwa.
Specifically Nyando sub-county, Budalangi areas, areas along rivers Nzoia and Yala, and some parts of Migori and Homa Bay counties. To note is that of the 11,000 households that were displaced in that area in 2019 short rains, at least 1,180 families are still in displacement camps. This is due to a combined effect of the heavy rains in 2019 and 2020 and the Lake Victoria backflow that submerged several villages.
Shirika hilo linahitaji shilingi zaidi ya milioni 800 kuweza kukabiliana na hali hiyo. Nikiripotia TV47, inaitwa Daniel Masiza.